Sekta ya afya kutoka kaunti hii ya Wajir, Mandera na Garissa wamepokea mafunzo ya jinsi ya kupeana huduma za dharura kwa wagonjwa ambao wako katika hali mahututi. Mafunzo haya ambayo yameandaliwa na shirika la ICRC kwa ushirikiano na mashirika mengine yanatarajiwa kuwapea maarifa na ujuzi kwa wahudumu wa afya pamoja na madaktari ambao wako katika mstari wa mbele wa kutoa huduma za dharura kwa wagonjwa ikiwemo waathiriwa wa ajali za barabarani. Aidha, waliopokea mafunzo hayo wamepongeza hatua hiyo huku wakisema bila shaka itaboresha afya katika jamii hizi.
The reason we are here today is to fulfill one of those initiatives, which is training and capacity buildings. Among the participants, we've chosen from students from Kenya Medical Training College, KMTC. We've also chosen nurses, critical care nurses. We've also chosen doctors working in the emergency department and Kenya Red Cross staff working in Wajir and working in Moyale.
Normally train students who are emergency medical technicians, and also we have programs which deal with emergency like orthopedic trauma medicine. Hiyo ni program ambayo ina deal na wale ambao wako kwa matatizo ya emergency kama fractures, road traffic accident. So tunashukuru kwanza ICRC kwa kutualika hii training.
Naam, sasa tuelekee hadi upande wa Kerugoya.